Kuna kama pressure hivi ilikuwa inaonekana kwanza kwenye mikwaju ya penalti, nadhani pia imechangia nyinyi kupoteza siku ya leo.
Penalti tunajua ni kitu cha kawaida. Penalti ni kitu cha kawaida. Kupata kukosa ni kitu cha kawaida. Mimi naangalia dakika 90. Tumeweza kucheza dhidi ya dakika 90, wametangulia kufunga, tukasawazisha goli, tukapata kadi nyekundu mapema kipindi cha pili, tukaweza kuwa contain, tuka create pia nafasi ya kufunga licha ya kuwa pungufu, lakini bahati ilikuwa upande wetu kwa dakika 90.
Bwana, tuko katika viunga vya KMC hapa.
Pia kwenye penalty hazinaga mwenyewe, ilikuwa bahati yao leo, lakini sisi kimpira dakika 90 za leo zimeonyesha tuna timu ya kushinda ubingwa wa ligi msimu unaoanza.
Mpaka inakuwa
Mwenyekiti, licha ya yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jeanine kuhusishwa na maumbile yake, lakini leo amefunga. Pengine uongozi mmehusika kwa kiasi gani kuhakikisha mnamweka sawa Jeanine na kucheza mechi ya leo?
Mimi nafikiri issue ya Jenin tayari TFF wameshatolea maelezo yao.
ndani hapa mwanangu hamna.
Kwa hiyo tubakie kwenye nukta ile. Tukiendelea kuichambua sana hapa tutachambua vitu ambavyo havina umuhimu. Cha muhimu, shirikisho limeshatoa maelezo yake, limetoa nini kitafuata, basi tufungie ukurasa hapo, tumwacheni ubinti acheze mpira.
Lakini overall performance ya sasa ya mchezaji kama Jeni umeionaje kwa kweli binafsi?
Performance ya timu sio Jenin, performance ya timu. Tumeleta wachezaji wapya kwenye timu yetu na wameonyesha kwamba wameadapt kwa haraka na wameweza kupata kutoa ushindani. Huu JKT unajua ni bingwa mtetezi wa ligi, sio timu nyepesi. Ukiona wameweza, wachezaji wapya wameingia, wametoa ushindani. Sisi kama uongozi imeturidhisha na tunaamini. Tumetoka vyumbani muda huu, wachezaji wana hisia kali, wengine wanalia, na tumewaambia hivi mnavyojisikia leo hivi ndio inatakiwa iwe mwisho. Natakiwa hasira hizi majonzi hayo mliokuwa nayo muende nayo kwenye ligi. Mwisho wa ligi ukifika, wasikie hizi ngoma hizi, itakuwa zile ngoma za wanayanga wanashangilia ubingwa. Wametusikia na mimi wametuelewa, na kazi itakwenda kufanyika inshallah.
Mwenyekiti, kwenye upande wa senior team, hali ipoje mpaka sasa?
Sio kasoro nafasi yake leo, hiyo ni njema.
Lakini wakote.
Achana na mimi.